Hey, mambo vipi? Leo katika video hii nitakwenda kufahamisha jinsi ya kuona Wi-Fi password ambayo umeconnect na kompyuta yako, lakini pia njia hii itakuwezesha kuona Wi-Fi password ya Wi-Fi zote zile ambazo uliwahi kuconnect tu na kompyuta yako na kuweza kutumia. So njoo hapa katika sehemu ya search, andika CMD. Tutakwenda kutumia command prompt kuweza kuoneshana jinsi ya kuona password ya Wi-Fi ambayo uliwahi kuconnect na kompyuta yako. Then hapa baada ya kusearch, right click na run command prompt as administrator, then click yes. Itafunguka CMD kama hii ya kwangu, the way ambavyo unaona imefunguka, na hapa utaandika hiki ambacho nakiandika mimi, na kama unaona uzito kuweza kuandika, nimekuwekea hii mistari ambayo nitaitumia hapa katika command prompt katika description ya video hii. Unaweza kucopy na kupaste na ukaweza kuona wifi password ambayo unaihitaji. So tutaanza na netsh ambayo tunaandika ufupisho wake netsh, then wlan, kisha tunaandika neno show na malizia na profiles. Mstari huu tukiklik enter hapa katika keyboard yetu utaenda kutupatia wifi zote ambazo tayari tulishawahi kuconnect na kompyuta yetu. Kwa hiyo kwa mfano hapa nita click enter mimi, na kama unavyoona haya ni majina ya wifi zote ambazo niliwahi kuconnect na kompyuta yangu. So hapa utaangalia ile wifi ambayo unahitaji kuona password yake na kuweza kuijua. Kwa mfano mimi nahitaji password ya wifi hii hapa, Mohamed Hafidh. So tutakuja hapa tena tutaandika mstari huu, tutaanza na ile ile netsh yetu, then wlan kama kawaida, show profile. Baada ya kuandika hivi utaandika hii keyword ya name, kisha sawasawa double quotation. Ndani ya double quotation utaandika jina la ile wifi ambayo unahitaji kuiona hiyo password yake. So utaandika hapa mfano mimi Mohamed Hafidh ndio jina la wifi ambayo nahitaji kuona password. Then utafunga double quotation, utaandika neno key, kisha utaandika sawasawa, utaandika clear na utaacha space, utaandika pipe hii. Nadhani tunaielewa huu mstari uliosimama kama hivi, unajua unapatikana wapi katika keyboard yako. Kwa hiyo utaandika huo. Kama hufahamu unaweza kucopy tu hii ambayo nimekuwekea katika description ukapaste, na wewe ukaja kubadilisha tu hapa katika jina la wifi yako ukaweka hiyo jina la wifi na ukaweza kupata hiyo password. So hapa nitaandika find, then utaandika double quotation, utaandika key lakini herufi K ianzie kubwa, capital letter, then content C iwe kubwa, kisha utafunga double quotation. Baada ya hapo uta click enter na tayari utaletewa hapa key content ambayo ndio hiyo password ya hiyo wifi ambayo umeiweka hapa ya Mohamed Hafidh kwa mfano mimi, lakini wewe utaweka jina la hiyo wifi ambayo unahitaji kuona password yake, na hapa naona password ya hii wifi yangu kama hivi ambavyo unaona. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuona wifi password yoyote ile ambayo uliwahi kuconnect na kompyuta yako. Ni simple sana, just ni mistari miwili tu hiyo, na itaweza kukupatia hiyo password. Lakini pia una uwezo, mfano nikiclick katika hizi arrow katika keyboard yangu ya kwenda juu na shushiwa ule mstari niliotoka kufanya nao kazi hapa juu kama hivi. Una uwezo usimalizie huku ukaishia hapa katika key sawa na clear. Ukiclick enter hapa unaletewa information zote kuhusiana na hii wifi hapa ambayo tumeweka jina lake. Okay, hii ambayo tuliweka i find key content tu ndio ambayo ilitupatia password moja kwa moja, lakini bila kuweka find key content tunaletewa information nzima za hii wifi yetu Mohamed Hafidh kama hivi ambavyo unaona profile information, connectivity settings, na unaona hapa chini kuna security setting ambayo unaipata ile key content ambayo inakupatia hiyo password ya wifi. So nadhani umeweza kujifunza kitu hapo, unaweza kupractice huko na ukaona the way ambavyo njia hii itaweza kukusaidia katika matumizi yako ya kompyuta kuweza kupata password ya wifi yoyote ile ambayo ulishawahi kuconnect na kompyuta yako lakini umeisahau na unahitaji kuweza kuipata ili kuweza kutumia katika device nyingine. Unaweza kufanya hivyo na ikakusaidia. So like video hii, share na wengine nao wapate kujifunza, subscribe YouTube channel yangu kama bado hujasubscribe, na nimeweza kufahamisha njia nyingine ambayo unaweza kupitia katika GUI bila kutumia CMD, ambayo nimekuwekea link pia katika description. Unaweza kuclick nao ukaenda kuangalia njia hiyo, pengine ikawa rahisi kwako kuweza kutumia. So asante sana, usikose video ambayo itafuata.